Amesema mkurugenzi, huo ndio mkakati wa halmashauri yetu ya jiji la Dar es Salaam kufanya jiji letu kuwa safi. Makampuni yetu yataendelea kufanya usafi kila siku, na sisi kama jiji la Dar es Salaam tutaendelea kuwasupport, lakini kwa pamoja tutaendelea kufanya usafi kila Jumamosi. Jumamosi ijayo tunaanzia tulipoishia kuhakikisha tunakwenda kutoa mchanga mpaka mjini. Lakini pia tuko katika wiki ya maadhimisho ya siku ya mazingira duniani, na tunataka halmashauri ya jiji la Dar es Salaam iibuke kinara kwenye masuala ya usafi kuelekea siku ya mazingira duniani. Hivyo ndo tumeanza. Lakini niungane na mkurugenzi, halmashauri yetu ilinunua magari matano, lakini sasa halmashauri inao mpango wa kushirikiana na wakandarasi kupata magari ya kutoa mchanga barabarani. Hongera sana mkurugenzi. Lakini niwasihi pia na wakandarasi, endeleeni wakandarasi kuleta magari ya kisasa na vifaa vya kisasa katika jiji letu la Dar es Salaam. Tunayo kila sababu kuungana mkono na mkurugenzi na halmashauri yetu ya jiji la Dar es Salaam chini ya mstahiki meya na waheshimiwa madiwani na wabunge na wakandarasi wote kuleta vifaa vya kisasa kwenye jiji la Dar es Salaam. Kwa nini? Kwanza, Mheshimiwa Rais anaendelea kuipendezesha jiji la Dar es Salaam. Angalia barabara za kisasa na za mwendo kasi zinavyojengwa. Huwezi kumleta mama afagie kwa fagio ya chelewa kutoka airport mpaka katikati ya jiji, atoke pale aende Salenda, atoke pale aende Tanzanite, aende Buguruni, aende kule kwa mkuu wa mkoa kwa fagio ya mkono. Niwapongezeni mkurugenzi na wakandarasi kwa mabadiliko haya. Mheshimiwa Rais ameendelea kuitangaza Tanzania. Tanzania leo hii imeendelea kupata wageni wengi mbalimbali wanakuja. Mmeona wachezaji wa kimataifa ambao hawajawahi kufika hapa, kipindi hiki wameanza kumiminika kuingia Dar es Salaam na kuja Tanzania. Mheshimiwa Rais ameifungua Tanzania kidiplomasia, kiuchumi na diplomasia ya michezo imeendelea kukua. Lakini sote kwa pamoja tunalo jukumu la kufanya jiji letu la Dar es Salaam kuendelea kuwa safi na jiji la Dar es Salaam kuwa kinara wa usafi katika nchi yetu na Afrika Mashariki kwa ujumla, kwa jiji safi na bora, na ikiwezekana Afrika, na inawezekana ikianza na mimi pamoja na wewe. La mwisho, nitumie nafasi hii kualika taasisi nyingine zote za kimazingira washirikiane na halmashauri yetu ya jiji la Dar es Salaam kuboresha maeneo mbalimbali katika ofisi yao, maeneo ya fukwe na maeneo ya wazi. Tunaendelea kukaribisha wadau mbalimbali, hata ninyi kampuni za usafi, kama mnayo mipango, njooni leteni mipango yenu kwenye halmashauri ya jiji la Dar es Salaam. Tushirikiane kuhakikisha jiji la Dar es Salaam lapendeza. Na nikupongeze mkurugenzi na timu yako, mkakati wa kuelekea AFCON. Mkakati wetu wa halmashauri ya jiji la Dar es Salaam kuelekea AFCON, hakuna siku ambayo tunalala. Kila siku ni mkakati wa halmashauri ya jiji la Dar es Salaam kuelekea AFCON, kiusafi, kiuchumi, kiutamaduni, kiutalii, kimazingira. Tunaendelea kuhakikisha kila siku maisha yetu tunazungumzia AFCON, AFCON, AFCON. Nawashukuruni sana.